Diana, unakimbia ukienda wapi? Nini shida?
Amata ananifuata.
Amata amefanya nini?
Ananifuata, anataka kuja kwa sistangu lakini mimi sitaki. Sitaki waonane.
Lakini si Amata ndio mvulana ambao unataka kuoa. Kwani kuna shida ikimwona sister yako?
Nia lakini hapana. Hapana, sitaki waonane.
Jua nini sasa?
Wacha mimi nitaonana, sawa?
Da. Amata.
Vipi?
Hujaipita nje. Kwani leo kuna nini?
Nini? Nini sis? Diana, kuna shida gani?
Hakuna shida sister.
Kuna shida. Siku tatu nimeona vile umekuwa ukibehave. Umekuwa kwa hivi wasiwasi, hutaki kuongea, hutaki kukula, nini mbaya?
Ni kuchoka tu sister, hakuna mambo mengine.
Mimi siwezi amini. Nimekutabasamu kwa hizo siku tatu. Na nimekuona vizuri sana. Kuna shida mahali. Hebu niambie Diana. Shida ni nini?
Naenda kumcheki Diana. Kwani hujamcheki?
Diana amepita hapa mbio. Umemchokoza?
Hakuna ngori. Naenda kumcheki sister yake Diana. Niongee naye. Naenda kumcheki.
Na mbona unaenda kwa sister yake?
Kuongea naye hakuna ngori.
Ya wapenda nao ni magumu.
Angalia, tumeachwa tu mimi na wewe kwa familia mzima. Usiponiambia shida zako, ni nani mwingine utaambia? Kwa siku tatu umekuwa tu unakaa wasiwasi. Mpaka pia umeniweka wasiwasi pia. Nashindwa nini mbaya? Kumbuka vile tuliachwa na wazazi wetu. Nikakuchukua nyumbani. Nimekulea. Nimekuweka maisha mzuri, mpaka pia mimi najinyima. Ndio nikuweke maisha mzuri, usikuje kulia ati sababu tuliachwa na wazazi wetu. Ungeishi na shangazi ingekuwaje? Wewe unamjua vile yuko. Nakupenda sana sistangu. Nakupenda sana. Nataka uniambie nini nakusumbua.
Kwa kweli sister, sina jambo linalonisumbua. Nikikuwa nayo nitakwambia, lakini kwa sasa hakuna.
Haya, sawa basi. Mimi nitakupatia tu macho basi. Na utakula?
Nitakula masaa mengine lakini si wakati huu.
Niko chumbani kwangu napumzika.
Haya.
Haya.
Nashindwa vumilia, minalia.
Nimekuja kucheki nini? Sister.
Sister yangu unamwona wa nini?
Mazee, moyo wangu inalia. Yaani mpaka yani nakosa amani. Please. Unajua hii mapenzi yetu si hata inaishi tu hapa. Nataka pia tuhusishe familia ndani. Usinitese hivyo. Wewe ndio mwanamke mwenye napenda tu kabisa. Please.
Sawa, umesema ni mambo ya love. Love itakujaje kwa sister yangu? Nilikwambia usinifuate. Unakwambia kutoka nitoke huko kwa nyumba. Huko kwako asubuhi. Hata karibu nianguke kwa mtaro niumie. Eh? Ningeumia mimi leo ungepata mwingine wapi kama mimi? Na nikakwambia usinifuate fuate na bado uko hapo kwa mlango. Unashangaza sana. Kwani uheshimu mapenzi yetu?
Acha tu nimcheki sister yako tuongee. Acha drama.
Umesikia mpaka sister yangu ananiita huko? Na mimi sitaki kuharibu uhusiano wangu na sister yangu. Usiniharibie makao yangu. Kama unataka mapenzi yangu na yako yaishe, endelea kusimama hapo.
Diana, umetoka wapi? Keti hapa. Ulikuwa wapi?
Umetoka na huko nje.
Fanya nini?
Mtu alikuwa na deni yangu.
Hati madeni? Madeni za nini sasa?
Hizi deni ndogo ndogo tu.
Diana, nini sikupatii kwa hii nyumba? Nini sikupatii kwa hii nyumba? Nilikuuliza wakati nilikuja pale kwenye kitanda. Nikakuulizaje kama kuna shida yoyote uko nayo, kama kuna kitu nataka ninunue. Sasa tena wakuja kuniambia mambo ya madeni?
Hapana, sister. Najua unaweza nipea kila kitu lakini kuna zingine huwezi nipata. Hizo tu ni vitu ndogo ndogo za wasichana tu.
Diana, unaniweka wasiwasi. Unaniweka wasiwasi mtoto wetu. Nini ni mbaya? Mbona unaniweka wasiwasi hivyo? Unataka kuenda ushikwe na noko kwa barabara juu ya madeni, nitafanya nini mimi? Unataka watu wote nyumbani wanishangae waseme nimeshindwa kukulea? Mbona wakati umekuwa mkubwa ndio unataka kuanza kunisumbua? Nimekuongelesha vizuri, umekataa kuniambia nini shida. Sasa tena waniambie mambo ya madeni? Haya ni madeni gani basi nieleze? Madeni gani?
Vitu niko nazo lakini kuna zingine maybe hauna uwezo wa kunipatia.